Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 23 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Sport, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Max Mpia Nzengeli, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa mbali namuona Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Simba yaibipu Yanga kwa Max, Simba yaibipu Yanga kwa Max, klabu yake yaweka fungu la maana, wapiga simu Yanga First katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkali wa mabao na mshambuliaji ambaye amekuwa mmoja wa nyota tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, Max Mpia Nzengeli, unaambiwa Simba Sport Club wameweza kutuma ofa kwa klabu yake huko nchini Kongo, huku klabu hiyo ikiwapa taarifa Dar es Salaam Yanga Afrika kuhusu ofa ambayo imeweza kutoka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mchezaji timu ya taifa Tanzania na mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco, na habari hii inasema walichoteta Bajana pamoja na Amrabat katika ukurasa 6 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii Alhamisi, ambako Prison anashuka dimbani kukuza kukipiga dhidi ya Coastal Union majira ya saa 10 kamili za jioni, huku Simba unyama na unabuni Kadena atema cheche. Simba unyama unarudi huku Kadena tena macheche katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Golf Open Arusha, huku Shime afafanua ishu ya Clara katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pazi yawekewa shilingi milioni 130 katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameweza kuvalia uzi mweupe ambao ni maalum katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi ambao umeweza kuzinduliwa hapo jana na mdhamini lakini pia mzalishaji wa vifaa vya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu ambaye ni Sandaland the Only One. Na habari hii inasema wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Hussein Kazi, Moses Phiri pamoja na Che Malone wakiwa katika mvalia uzi mpya wa timu yao hiyo zilizozinduliwa kwa ajili ya michezo ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yarudi na USM Alger kuimaliza RS Belouizdad kwa huku ya tamba kuweza kuwafunga wenyeji wao nyumbani kama ilivyokuwa Kwenye michuano ya kombe la shirikisho hapo mwaka jana, huku Kadena tupo tayari kuweza kuwakabili ASEC Mimosas. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miami ya goma Messi kuweza kukutana na Ronaldo. Miami ya goma Messi kuweza kukutana na Ronaldo katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport, kuna habari picha hapa ikimuonyesha kocha Robertinho Vieira ambaye amekwisha kufurushwa kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa mbali namuona huyu ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, yupo Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Dickson Job, na habari hii inaonyesha wakiwa wameweza kuvalia jezi mpya za kikosi hicho cha Yanga Afrika ambazo zimeweza kuzinduliwa rasmi hapo jana katika michuano ya makundi ya Afrika. Na habari hii inasema hizi ndizo jezi za Yanga Sport Club ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Kagera Sugar ya ambulia sare tu kwa KMC goli 1-1 Kaitaba. Ukurasa 22, ukurasa 3 na ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa ameweza kuvalia uzi mpya wa kwenye michuano ya hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa, huku yupo Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika hivyo hivyo akiwa ameweza kuvalia uzi mpya wa timu hiyo. Na habari hii inasema klabu za Simba na Yanga jana zimeweza kutambulisha jezi mpya kwa ajili ya hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika inayotarajiwa kuweza kuanza mwishoni mwa wiki hii. Kila jezi Simba, lakini pia kushoto ni jezi ya Yanga, kulia ni jezi ya Simba. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi matumaini kibao katika hatua ya makundi kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Geita Gold yaifunga JKT Tanzania. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars ina nafasi kufuzu AFCON huku viwanja viwili kutimua vumbi ligi kuu Tanzania bara. Harmonize kuachia album mbili mwaka huu. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari ambayo inasema mapya sakata la Mwambukusi, mapya ibuka katika sakata la Mwambukusi, alazimika kuweza kujitetea mwenyewe huku wakili wake aliyemsimamia Shwa akikata rufaa. Chadema nayo yatia mguu. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna kauli ya Mwambukusi ambayo anasema sikupata wakili wa kunitetea, nimewasilisha hoja zangu kuonyesha kuwa tuhuma hizo ni uongo na uzushi na kwamba mimi nilizungumza jambo ambalo lipo kisheria na wala si makosa. Ni kauli ya Mwambukusi. Lakini pia yupo wakili Mpale Mpoki ambaye anasema kwa sasa bado nashughulikia na mawakili wangu ili waweze kuona ambapo watasimama kwenye hilo jambo, hivyo vitu vingine vitaongeza kesho ambao ni leo na waandishi wa habari. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nusu ya wanaume wenye umri wa kuwa bado hawajaoa. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa aagiza TAMISEMI iweze kurejesha mikopo ya asilimia 10 Januari. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatari ya wenye TB 27,000 kutoweka bila matibabu. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema JKT ataka viongozi wasikilize ushauri. Na habari nyingine inasema gari la OCD latajwa kubeba mwili waliouawa na watuhumiwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Jakaya Mrisho Kikwete, na habari hii inasema vita ya uwekezaji JK ang'aka USA China atoa angalizo kwa viongozi wa Tanzania diplomasia ya uchumi. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika mashine maalum VVU zazinduliwa, mashine maalum za VVU zazinduliwa, huku mikopo ya asilimia 10 yarejeshwa. PM atoa vikali. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakuu wa nchi Afrika Mashariki wateta Arusha, huku Yanga kurudi na USM Alger kuweza kumaliza na AS Belouizdad. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikionyesha abiria zaidi ya 200 wanaosafiri kutoka mjini Muheza mkoani Tanga kwenda vijiji vya Kichochero Msumbwezi wakiwa katika maeneo mbalimbali ya usafiri wakiweza kusubiri usafiri ambao kidogo unasumbua. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika DAWASA yaja na mfumo wa kulipia maji kabla ya kuweza kutumia. Wazanzibari waitwa kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Mashambulizi yaliyogeuza Gaza Afrika Kusini yatenga Israel. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Dr. Biteko na habari hii inasema Dr. Biteko, Rais Samia anathamini viongozi wa dini, awataka viongozi wa dini wasichoke kuweza kuunganisha watu, asema serikali inatambua mchango unaoletwa na viongozi wa dini nchini, awataka kuweza kuunga mkono juhudi za serikali kuweza kuhakikisha amani inadumishwa, huku mwenyekiti wa CPTCP asema anathamini jitihada zinazofanywa na Rais Samia, ni wakati wa kuweza kuhakikisha demokrasia, utawala bora na amani inadumishwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EWURA jengo yajengea uwezo waandishi wa habari Tabora kuhusu kazi zake, huku mifugo hifadhi ya Ruaha yatajwa kuwa utalii kusini. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TCA yatakiwa kuweza kukamilisha miradi kwa wakati. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema CCM kata ya Kawe yawatia kiburi wakazi kijijini, wanatakiwa wasiondoke eneo hilo, wajipange kuweza kumvaa DC. Kamati ya siasa ya wilaya wenyewe wajivunia zindiko la mganga wao. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini habari picha hiyo inamuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa wa kwanza kushoto akimsikiliza Tatu Ramadhani mnufaika wa TASAF ambaye ni mjasiriamali wakati alipotembelea katika banda la hilo jijini Arusha. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikwete aridhishwa na juhudi za Samia kukuza uwekezaji. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa siku 4, huku TBA yatangaza kiama wadaiwa sugu wa kodi, na CCM ya Kawe yatia kiburi wakazi ya kijijini, huku TAMWA wadau wadhibiti mapambano rushwa ya ngono. Kampeni ya kutokomeza malaria Bariki ya Bumli yazidi kuweza kuporomoka katika moto wa maslahi. UN yaonya juu ya kupungua kwa uzalishaji wa nafaka Ukraine, na Ndoringeya ahimiza kamati ya maafa kuweza kuendelea kujipanga katika kukabiliana na maafa. Katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti La Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha adha usafiri. Hili ni gari ambalo linaelekea Temeke, na habari hii inasema wananchi wakigombania usafiri katika kituo cha daladala Banana Ukonga, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam jana. Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo zimeweza kusababisha adha ya usafiri kutokana na kuharibika kwa miundombinu ya barabara katika baadhi ya maeneo. Mamlaka ya hali ya hewa TMA imeendelea kuweza kutoa tahadhari za mvua zaidi kuweza kunyesha. Habari picha imeweza kuandikwa katika ukurasa 9 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya nadi leseni 441 madini ya kimkakati, huku TAMISEMI yaonya MRC kuweza kusubiri fedha za vyoo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa atoa agizo mikopo ya asilimia 10 kuweza kurejeshwa na TMA ya tahadharisha mvua kubwa mikoa sita Zanzibar ikiwemo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JK asifu usikivu wa Rais Samia, sema umejenga imani kwa wawekezaji wengi wanatakuja kuwekeza. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TBA kufukuza na kushtaki wadaiwa sugu, huku viongozi sita ushirika mbaroni ubadhirifu wa bilioni 1.2. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko ahimiza dini iweze kuimarisha amani pamoja na umoja, na mamia abiria Tazara wakwama Dar es Salaam. Ukurasa 22, ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, na habari hii inasema kasi ya Rais Samia ya mkosha Kikwete, asema ameweza kufanya juhudi kuweza kuboresha mazingira ya kibiashara na uwekezaji, wengi wavutiwa kuja kuwekeza nchini Tanzania, sifu usikivu wake wa kuweza kupiga kazi kubwa inayofanywa na serikali katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru kweli daima ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapo ikionyesha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akiongoza kikao maalum katika halmashauri kuu ya CCM Taifa katika ofisi ya kuu ya Kisiwandui jana huko nchini Zanzibar. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri mkuu ataka mifumo imarishwe na iwe na wizara ya fedha kuweza kuwalinda watumiaji wa huduma za kifedha. Ukurasa 23 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kibao cha TBA wadaiwa sugu. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima. ZFF yapuliza kipyenga cha mwisho katika upandikizaji wa wapiga kura, huku msisitizo Rais Samia msikivu mwenye kupokea maoni kutoka kwa wadau, na Dr. Rais Mwinyi ataja mikakati ya kuweza kuinua wavuvi Zanzibar na bara, huku kaya 817 zalipwa milioni 19.7 bonde la Msimbazi. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi unaweza kusema huu ndio mwisho na wa tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi penda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Wanasema mheshimu anayekuheshimu, mpenda anayekupenda, mwisho siku mambo yatakwenda fresh. Ukilazimishwa kuheshimika ambapo heshimiki, mwisho siku utaona dharau, lakini pia ukilazimishwa kuweza kupendwa, usipopendwa, mwisho siku utaona mateso. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.